Find the wine extraordinarily.
Eddie? I prefer to dine at home.
I don't even like dogs! Oh, are you all right?
Yeah. I'm fine.
Karibu sana Movie Recap Swahili. Na mwisho wa movie hii nitakwenda kutaja watu watano walioandika komenti zao ambazo zimekita zaidi kwenye video iliyopita. Oya, nisiwapotezee muda, basi twenzetu. Movie imeanza baada ya matokeo ya vita ya pili ya dunia. Na meli za kivita zikiwa zinawarudisha wanajeshi walio survive, yani wale ambao hawajafa kwenye mapigano. Sasa kuna Sergeant Paul, alikuwa naye ndo anashuka kwenye meli moja kubwa kwelikweli, na akiwa na furaha kwelikweli, na unajua kurudi nyumbani kutoka vitani msee si kitu kidogo yani. Na alikuwa anarudi nyumbani kwa ajili ya kuendeleza maisha yake na mkewe Betty. Sasa bwana Paul alikuwa yuko tayari kumpokea mwanamke wake na yuko excited kwelikweli. Lakini kwa bahati mbaya alivyoshuka pale, wenzie wakiwa wanafurahia wake zao, ndugu zao, yeye akawa yuko peke yake bwana, hamuoni mkewe bwana. Kuangalia huku na kule, mkewe hayupo bwana. Sasa ikawa hamna shida, fresh. Alafu bahati mbaya bonge la mvua lilikuwa linatandika pale. Watu wote wakawa wameondoka, amebaki yeye na Betty hajaja kumpokea. Jamaa ikabidi aamue kupiga safari kuelekea kwenye apartment ambayo walikuwa wamepanga kabla jamaa hajaondoka. Baada ya kuoa tu wakawa wamepanga apartment mpya na vitu kama hivyo. Sasa mwamba alipofika pale akafungua kipochi ambacho kilikuwa kina funguo ndani yake na picha ya mpenzi wake, mkewe yani. Akafungua mlango na alipoingia ndani akamkuta mkewe bwana akiwa amekaa anasoma kitabu huku anaongea ongea mwenyewe pale, anapiga makelele. Lakini akawa ameshtushwa kweli kumuona jamaa akiwa ameingia siku ile nyumbani. Akamkimbilia na kumkumbatia kweli kweli. Akamwambia, sikujua kama unarudi leo mume wangu, sijapata hizo taarifa. Paul akashangaa kweli kwamba inakuwaje haujui, Kwa sababu kumbe bwana Paul alikuwa anatuma barua kila wakati. Yaani karibu kila siku alikuwa anatuma barua kwa miaka yake yote minne aliyokuwa vitani. Lakini hapo Betty akamuonyesha kwamba barua zote ambazo amekuwa akizipokea alikuwa anazihifadhi kwenye tranka kwa sababu alikuwa hataki kuzisoma, zilikuwa zinamtia uchungu bwana. Sasa alisoma zile barua za mwanzo tu chache, lakini baada ya hapo akawa anazichukua na kuzikusanya kuziweka kwenye tranka. Tranka likawa limejaa barua nyingi kweli kweli ambazo hazijawahi kufunguliwa na kusomwa, na kumwambia mume wangu, umeona nilizihifadhi, nilikuwa sitaki kupata machungu. Lakini Paul akawa ameshtushwa sana na yale mambo aliyoyafanya mkewe, lakini akasema anyways, huyu ni mke wangu bwana. Akamsamehe, na alichokiangalia yeye ni upendo aliokuwa nao kwa mkewe bwana. Sasa hata jamaa hajapumzika, mwanamke hajamwandalia chakula na kumwambia mume wangu nikupe maji ya kuoga, ule ndo ule tena au ule ndo ule tena. Mwanamke huyu akaanza moja kwa moja kuanza kuongelea mambo yao ya kiuchumi na kumwambia kwamba nimejitahidi kupambana Paul na kuhakikisha kwamba ile kampuni nilikuwa nafanya kazi zamani ipo tayari kwa ajili yako. Kumbuka vita hiyo ya pili ya dunia wanaume walikuwa wanachukuliwa kwenda vitani. No matter wewe ni mwanajeshi au la, mafunzo ya kijeshi utakutana nayo mbele kwa mbele. Sasa jamaa alichukuliwa akiwa anafanya kazi kwenye kampuni ya chocolate. Sasa Paul akamwambia mimi sitaki tena kwenda kuuza chocolate na nina mipango mingine kwa ajili ya future yetu, na mimi ninachokitamani ni sisi kuzaa watoto wengi, kufuga kuku na tuhamie kijijini mimi na wewe, tukaishi maisha mazuri huko ya amani zaidi. Na hayo yote niliandika kwenye barua ambazo nilikutumia ambazo hujawahi kuzifungua. Betty akamwambia haiwezekani. Na yeye akawa anaongea kuhusu pesa tu muda huo, hataki kitu kingine chochote. Kwa sababu aliona pesa ni za muhimu kuliko hata uhai wa mumewe ambaye amerudi kutoka vitani kule dadeki. Wanawake mna nini? Unajua wanawake wanatutesa sana bwana. Ingawa tunawapenda sana wanawake. Lakini yule mwanamke akaendelea kusisitiza kwamba jamaa arudi kwenye kazi aliyokuwa anafanya mwanzo. Kwa sababu anamwambia mumewe kwamba ukiwa na hela nyingi maana yake tuna furaha zaidi. More money means happiness. Lakini Paul ikabidi akubali, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Huku anashikwa shikwa na mtoto mzuri, akakubali mwamba bwana. Na hapo ulikuwa ni muda wa Paul kumwaga mayonnaise. Aliipiga ile kitu vibaya mno. Kumbuka miaka 4 jeshini, ana upwi wa muda mrefu kinoma yani. Oya, ni noma sana.
Ilipofika asubuhi, Paul akavaa uniform zake, akawa amebeba mabriefcase yake na kuelekea kwenye mji mwingine wa Sacramento, miji fulani vya Marekani. Na huko ndiko makao makuu ya kampuni yao ya chocolate alikokuwa anafanya kazi awali, unajua. Oya wanangu, leo kuna mvua. Sasa kama mnasikia kelele kelele za mvua, msini mind au vipi? Ndo uhalisia wenyewe uwe. Tukipata pesa tutatengeneza studio nzuri ambayo itakuwa hata mvua hatuisikii. Jamaa akatoka na kuingia kwenye treni bwana. Na akiwa ndani ya treni akawa amemwona mwanamke mmoja ambaye alikuwa anapambana kuweka mizigo yake kwenye carrier. Na bahati mbaya begi lake likawa limeanguka chini bwana, na kuonyesha vitu vyake vyote vya ndani. Na ndani yake kulikuwa kuna picha ambayo iko kwenye frame ya huyo mwanamke pamoja na baba yake bwana. Na kwa sababu ilianguka ikawa imevunjika katikati. Na Paul akaamua kutumia wanaume wake na kuwa gentleman kumsaidia yule mwanamke bwana. Akamsaidia kweli vizuri, lakini wakati treni inaanza kuondoka ghafla, ule mvuto, gravity force, wale mliosoma physics, oh yeah, mimi mwenyewe sijui. Ghafla akawa ameanguka bwana, na Paul akawa amemwangukia yule mwanamke kwa juu kudadadeki, kama vile anataka kumwaga mayonnaise. Oh, yule mwanamke baada ya kuinuliwa na Paul, ghafla bwana, sijui hali gani kama imemkuta, akatapika na kumtapikia Paul kwenye uniform zake za kijeshi alizokuwa amevaa. Lakini Paul hakujali. Unajua huyu Paul alikuwa ni mtu mwema sana, kwa sababu aliona kama ile tu ni bahati mbaya. Akaenda chooni na kwenda kusafisha zile uniform zake. Sasa alivyorudi kwenye kiti, Paul akawa amekaa pale na kulala bwana. Na akati amekaa usingizi umempitia, akaanza kuota vitu vya ajabu, vitu vya jeshini kule, akiwa anapigana mapambano makali kweli kweli. Baadaye akaja akashtuka, akasema kumbe ilikuwa ni ndoto tu bwana. Lakini anageuka kuangalia hivi, yule mwanamke hayupo tena aliyekuwa amemsaidia muda ule. Lakini bwana Paul akawa amefika sehemu moja inaitwa San Francisco, ambako akawa ameshuka pale ili aweze kupanda basi bwana. Na akapanda basi, lakini bahati mbaya au nzuri akamkuta yule mwanamke ndani ya basi bwana. Na yule mwanamke akashangaa kwa nini Paul naye amepanda basi, na mbona treni inaenda mpaka huko Sacramento, kwa nini umeamua kupanda basi sasa hivi hapa? Paul akamwambia kwamba bwana we, kuna kitu kilichotokea cha bahati mbaya pale ambapo uliangusha vitu vyako, mimi nikakusaidia, tulibadilishana tiketi, wewe ukachukua tiketi yangu ya Sacramento na mimi nikachukua tiketi yako ya kushukia hapa niliposhukia. Yule mwanamke akajisikia vibaya sana, akamuomba msamaha kweli. Na Paul akamwambia usijali mama mtu, usijali, haina shida. Na hapo sasa yule mwanamke akajitambulisha kwamba anaitwa Victoria Aragon na yeye ni graduate student kutoka kwenye chuo kimoja huko alikotoka, na sasa anaelekea nyumbani kwao. Lakini ghafla muda huo kuna wapuuzi wawili walevi wakawa wameingia kwenye basi na kuanza kumzingua yule mwanamke wakiwa wanamharass. Na Paul alivyoona vile akaanza kumsaidia, akamwambia jamani, hebu kausheni bwana, mwacheni huyo mama bwana. Oya, ghafla wale jamaa ambao wakajifanya wao wanajua wakataka kumpiga Paul bwana. Paul akawatandika na kuwachakaza, lakini kwa bahati mbaya ikawa ni shida kwao wote watatu. Paul na yeye akashushwa na wale wapuuzi, wakamwambia wote washuke, wakashushwa na basi bwana. Sasa Paul akaanza kuifuata barabara kuelekea mbele ya safari, akitegemea kwamba huko mbele atakapofika anaweza kupata usafiri mwingine au akapiga hamza kanuni mpaka Sacramento bwana. Lakini cha ajabu akamkuta Victoria akiwa amekaa barabarani, ana huzuni, mabegi yake yako barabarani, haelewi nini cha kufanya. Paul alivyomuona akamkimbilia, akamwambia Victoria, vipi? Kwani unalia? Akamwambia ninaogopa sana kwenda nyumbani kwa sababu kwenda kuonana na baba yangu ni jambo gumu sana. Mimi ni mjamzito hapa nilipo. Nakumbuka nilikuwa ninaenda chuo na nilienda kusoma huko, na mtu aliyenipa mimba ni profesa wa chuoni, na huyo mwanaume ameniacha, hataki hata kuniona tena. Sasa nikifika nyumbani baba yangu ataniua, ataniua kweli kweli. Sasa bwana Paul akataka kumsaidia yeye pamoja na mtoto na kumpa msaada wa muda. Akamwambia mimi nitakuwa mumeo kwa muda bwana, ili twende tukamwonyeshe baba yako kwamba ujauzito uliokuwa nao ni wa kwangu mimi, na kesho nitarudi, nitaendelea na safari yangu, wala usijali, mimi nitakusaidia. Kusema kweli Victoria akakubali bwana, na akafurahi sana kuona kuna watu wenye roho nzuri kama Paul. Basi wakatoka pale na safari ikaanza kupanda kilimani bwana. Na mazingira yalikuwa ni mazuri kweli, kwa sababu ilikuwa ni juu ya mlima. Na Victoria akamwambia kwamba hapa tunapaita Las Nubes, yani kwenye mawingu, kwa sababu eneo lile lilikuwa ni juu kabisa. Asubuhi kuna tanda mawingu kila kona. Lakini kabla Hawajaingia pale, Paul akafungua begi lake la chocolate, akatoa pete na kumvalisha huyu mwanamke ili baba yake aone kwamba jamaa kweli kamuoa mwanae. Na yeye pia akavaa kwenye kidole chake bwana. Sasa baada ya muda mfupi baadaye, ghafla bwana, bunduki kapigwa bwana. Paul na mwanamke wake wakaanguka chini, wakajificha, wanaogopa. Lakini baadaye Victoria akashangaa kumuona baba yake ndiye anayepiga zile risasi. Paul akiwa na wasiwasi ameinua mikono juu kweli kweli. Lakini Alberto baba yake na Victoria akawa amemind kweli, amepiga kelele vibaya mno baada ya Victoria kumwambia kwamba Paul ni mumewe. Mshua akakasirika, akaenda ndani kwa hasira na kuwaita ndugu zake na wafanyakazi wote. Watu wote wakawa wamekuja pale wanachungulia, hadi mabeki tatu wanachungulia fulani hivi, na Alberto akiwa na hasira kweli kweli. Lakini mkewe alivyokuja akakimbia moja kwa moja kwenda kumuwao mwanae na kumwambia, binti yangu karibu nyumbani, tulikukumbuka kweli kweli. Lakini baba yeye alikuwa na hasira bado. Kila mtu pale akamsalimia Victoria kwa sherehe, kwa kufurahia kweli kweli, kasoro mshua tu peke yake. Lakini baada ya hapo sasa Victoria akaelezea kwamba yeye ameolewa na Paul. Kila mtu kwenye familia alifurahi sana na wakawa surprised. Lakini Alberto peke yake, yani baba mtu peke yake ndiye ambaye alikuwa na hasira na haelewi kwa nini huyu mpuuzi amemuoa binti yake. Lakini kilichomkera zaidi ni kwamba jamaa alivyojua kwamba Paul hana kazi ya maana inayoeleweka, ni muuza chocolate. Jamaa alikasirika vibaya mno. Lakini cha kushangaza watu wengine wote wakawa wanamfurahia bwana Paul. Na muda huo akawa ametokea babu wa Victoria anaitwa Don Pedro. Akawa amekuja pale na kumuwao na kumhug binti yake, mjukuu wake, na kumwambia za siku nyingi nilikumisi kweli kweli. Lakini pia baadaye babu akajaribu kuonja zile chocolate za bwana Paul, akazisifia, akamsifia Paul vibaya mno yani. Akajaribu hata kumpa mtoto wake naye ajaribu. Jamaa likaondoka kwa hasira. Mzee akasema it's wonderful. Sasa baadaye usiku ukawa ni wakati wa chakula cha jioni. Wakawa wamekaa kwenye meza wote wanakula pamoja, huku wafanyakazi wakileta vyakula vya kila aina pale mezani. Na muda huo Alberto akanamuuliza Paul maswali mengi kweli kweli. Baadaye akawa amejua kwamba Paul ni yatima, wazazi wake walifariki akiwa mtoto mdogo kabisa. Jamaa akamind zaidi, hasira zikamuongezeka kwamba mtu asiyekuwa na historia ya nyuma, hajui wazazi wake na nini, hafai kuoa binti wa mtu hata kidogo. Sasa sijui aoe binti wa tembo au wa nini, pumbavu kweli mzee. Lakini Paul alikuwa ni mtu mwenye akili sana. Kumbuka huyu mwanamke amekuja kwa ajili ya kumsaidia tu. Paul akasema kwamba ninampenda sana binti yako. Akaongea maneno mazuri pale, akala chakula chake akakimaliza, akashukuru kwa chakula, akatoka nje. Lakini Victoria naye akamfuata Paul na kwenda kumuomba msamaha. Lakini Paul akamuelewa, akamwambia usijali, mimi ninaelewa haya mambo na ninamuelewa baba yako na hasira alizokuwa nazo juu ya haya yote yanayoendelea. Lakini mama yake na Victoria akawaambia wafanyakazi wake pale nyumbani wakaandae chumba cha kwao, yani chumba cha baba yake na Victoria pamoja na mama yake, ili Victoria pamoja na Paul wakalale kule kwenye 6 kwa 6. Mama alikuwa anajua mahesabu kwelikweli. Lakini upande wa pili yeye na mumewe wakawa kwenye kachumba kadogo ka wageni. Na akiwa kule mama yake na Victoria akamwambia Alberto kwamba nenda kawaage watoto, kawaambie usiku mwema, hacha roho mbaya. Mwanao amekuja na mume, alafu mpaka sasa hivi hata hujamfurahia. Kama nilivyosema, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Baba ikabidi alainike aende bwana. Sasa alivyoenda kule ilikuwa issue kweli. Kumbuka walivyopewa kile chumba, Paul yeye aliamua kulala chini, lakini Alberto alivyoingia Paul ikabidi akimbie haraka kuja kitandani na kukaa na Victoria. Na akati Alberto anatoka pale chumbani, akameliona duvet likiwa limetandikwa chini. Akawa ameshajua kabisa kichwani mwake kwamba kuna mtu analala chini hapa, hakuna wanandoa hapa, wapuuzi hao wananidanganya. Lakini hakuongea chochote, akaondoka. Na hawa wawili wakawa wameamua kwamba in case kuna mtu atakuja chumbani tena, inabidi tu sasa walale pamoja mpaka asubuhi. Sasa wakiwa pale kitandani, ghafla bwana, hali ya hewa ikaanza kubadilika. Binti anautaka bwana, na kijana Akaanza kuingia kwenye 18. Lakini baada ya dakika 2-3 jamaa akashtuka na kugundua kwamba huyu sio mke wangu, sitaki kumchiti mke wangu. Akageuka upande wa pili na kulala bwana. Na alipolala ghafla akaanza kuota ndoto zile za vitani tena. Mauzauza ya vitani yanamtokea pale, huku anapiga kelele anataja jina la Victoria. Sasa Victoria alivyoamka na kusikia jamaa anataja jina lake, akamwambia vipi? Lakini muda huo huo ghafla akaanza kusikia sauti kubwa ya kengele nje bwana. Na wakisikia hiyo sauti ya kengele huwa kunakuwa ni hatari imetokea nyumbani kwao. Wakakimbia haraka, na alivyoangalia kule akameona wafanyakazi pamoja na memba wa familia wote wamewasha mabomba makubwa ya moto. Kwa nini? Kwa sababu bwana walikuwa na mashamba makubwa sana ya grapes. Grapes zinaitwa zabibu. Na kulingana na hali ya hewa ya kule, kuna wakati baridi inakuwa kali sana, inayazidi yale mazabibu yao bwana. Sasa inabidi ikitokea hiyo hali, inabidi wawashe moto kwa ajili ya kuongeza joto kwenye mizabibu na kufanya zabibu zao zisiharibike bwana. Na ndio maana ukiangalia zabibu zinapenda joto kidogo, ndio maana Dodoma wanalima zabibu. Sasa Victoria akaanza kumfundisha Paul namna gani ya kupepea moto kwa kuvaa kama mabawa fulani hivi, kupepea moto na kupeleka joto kwenye miti ya mizabibu bwana. Na kwa mbali baba mkwe anaangalia huku. Baba mkwe kumbuka hajamkubali jamaa bado. So anamwangalia kwa kumchunguza fulani hivi. Na wakawa wamefanikiwa kweli bwana. Sasa ilipofika asubuhi, Paul akawa amejiandaa kwa ajili ya safari kuendelea na safari yake kwenda Sacramento kule. Lakini plani zikabadilika baada ya kukutana na babu yake na Victoria. Babu akaanza kumsindikiza, akachukua mabegi yake na kumuingiza sehemu bwana. Akayaacha mabegi pale na akamchukua mshikaji kwenda naye mpaka mlimani ambako mmea wa kwanza wa zabibu ulipandwa kule. Ulipandwa huko karne ya 16 na wazee wao wa zamani, yani ukoo wao zamani kwelikweli. Na wao wanajitahidi kwelikweli kuulinda huu mmea kwa sababu ndio mmea mkubwa. Wameujengea hadi sanamu pale kudadadeki. Na kaburi la yule mzee wao wa kwanza liko pale pale, na hawataki hata kidogo kuhakikisha kuona huu mmea unaungua. Sasa huyu mzee akamwambia kwamba kuwa yatima maana yake ni mtu yule ambaye anasubiri kupata wazazi na kupata familia. Akamwambia kama wewe unataka kupata familia, basi umeshaipata familia sasa. Licha ya wewe kuwa ni yatima kwa sasa, na wewe ukitaka utakuwa miongoni mwa familia yetu sasa. Na Paul baada ya kusikia yale maneno akawa amekubali na kushukuru sana, lakini akamwambia siwezi kukaa leo, lazima niondoke. Hadi kesho ni siku ya mavuno, sitoweza kuvumilia kukaa hapa mpaka siku ya mavuno. Lakini Don Pedro babu mwenyewe mtaalam akamwambia, sikiliza we kijana, Alberto ameniambia mapema leo asubuhi kwamba leo wewe hutokaa, utaondoka. Yani alitabiri kwamba utaondoka. Kumbuka Alberto alikuwa anahisi kwamba hawa wapuuzi wawili sio wapenzi wala sio mtu na mkewe, na ndio maana akamwambia baba yake kama anatabiri fulani, kumbe kaona kile kilichotokea kule chumbani. Na Don Pedro akamwambia kwamba ukiondoka Victoria atateseka sana, atapigwa sana na baba yake kwa sababu amemdanganya kuhusu wewe. Sasa baada ya pale bwana, Paul akamuonea huruma Victoria, akaamua akae tena kwa siku nyingine moja, na siku hiyo ikawa imefika siku ya mavuno bwana, ya kuvuna zile grapes. Na siku hiyo ya mavuno mdogo wake wa Victoria akameingia pale kutoka Stanford, na jamaa akaja na chuma moja matata sana, ana mbwembwe kweli kweli. Akaja pale akamsalimia Paul kwa moyo mweupe sana. Yaani jamaa kiufupi ni kwamba alimkubali Paul na yeye. Sasa familia nzima pamoja na wafanyakazi wakawa wameingia mashambani kwenda kuvuna hizo grapes au tunaziita kwa Kiswahili zabibu bwana. Wakavuna mizabibu kweli kweli. Sasa Paul akawa anamwangalia Alberto namna anavyovuna, kwa sababu yeye hajawahi kuvuna mizabibu. Akaanza kumkopi na yeye akawa taratibu anaanza kuwa mzuri, mtaalamu wa kuvuna bwana. Oya, baadaye kukatokea vita. Yaani Paul pamoja na Alberto wakaanza kushindana pale. Nani analeta kreti kwa haraka? Nani analijaza kreti kwa haraka? Oya, ilikuwa ni bonge la shindano. Familia nzima ikawa inaangalia wanavyoshindana hawa wapuuzi wawili. Lakini baada ya pale mudi ikawa imebadilika na kwenda kwenye sherehe za kusherekea. Wanamuziki wakawa wamefika pale, wa mariachi. Si unajua wanamuziki wa mariachi wale wa Mexico wanapiga vitu vyao vikali mno yani.
Sasa zile zabibu zote zikawekwa kwenye kreti moja kubwa sana. Na wanawake wakawa wanaambiwa waingie humo ndani kwa ajili ya kuzikanyaga na kuzichuja ili juisi ya zile grapes, ya zile zabibu itoke na waitumie sijui kutengenezea wine nadhani. Kwa sababu zabibu zinatumika kutengenezea wine, lakini wao kwa asili yao inabidi wanawake waingie mle ndani na kukanyaga kanyaga kwa miguu. Aise, tunakunywa vitu vichafu. Imagine unakunywa wine ambao wamekanyaga wanawake wapuzi hao. Lakini baadaye wakawa wamembeba Paul bwana, naye wakamuingiza kwenye lile dude bwana, lile likapu likubwa, na kumwambia ninyi ni wanandoa wapya bwana, lazima uenjoy ndoa yako. Oya, walicheza mle kwenye lile dude bwana, mambo yakawa si mambo, wakaloana na juisi zile za zabibu bwana. Baadaye walivyorudi chumbani wakiwa wameloana tepe tepe, wakasahau kabisa kwamba wao sio mtu na mume. Wakaanza kuchumiana pale bwana. Oya, kilichoendelea hapo ni mayonnaise. Yani zilikuwa zinamwagika mayonnaise zile nzito nzito kudadadeki. Lakini baadaye Paul akajizuia bwana na kumwambia hili tunalolifanya sio zuri bwana. Sio zuri hata kidogo. Mimi ninakupenda sana na sikutegemea kwamba ningekupenda hivi ambavyo nimekupenda. Lakini mimi sitaki kufanya haya mambo kihuni. Mimi nina mke na nisingependa kumkosea mke wangu, lakini sipendi pia kukukosea wewe. Nilifanya makosa kuoa mapema. Natamani nisingeoa nikakupata wewe kwanza. Kusema kweli, Victoria akawa ameumia sana na kukasirika. Akajikunja kitandani na kulala pale, na Paul akatoka na kwenda kulala sebuleni kwenye kiti. Sasa ilipofika asubuhi, ghafla bwana, baba mkwe akamfumania jamaa akiwa amelala kwenye kiti. Sasa muda huo kilichomwamsha ni kwamba baba mkwe pamoja na babu mkwe walikuwa wanabishana pale kuhusu namna gani wafanye kuongeza kipato kwenye mazao yao ya dhabibu bwana. Na Paul akaingilia bwana kwenye ule ubishani, akasema kwa nini msichukue mkopo na kutumia mashine za kisasa mkimodernize hapa na kutengeneza kiwanda ili mtengeneze na kuongeza thamani ya grapes zenu. Sasa baada ya kusikia yale maneno, Alberto akamind bwana. Akamwambia wewe haya kuhusu mambo ya familia yangu. Akamwambia kwanza wewe na Victoria sio mtu na mkewe, hamjaoana nyie, ni waongo. Na leo nimekufuma umelala sebureni, kwa nini? Kama kweli wewe ni mume wa Victoria, kwa nini ulale sebuleni? Paul akasogea mbele na kuanza kujidefend. Na kumwambia baba mkwe, sikiliza, ninampenda sana mtoto wako Victoria na ninamjali kweli kweli. Afya yake iko mikononi mwangu na sitoruhusu mtu mwingine yoyote kumuonea au kumdharau Victoria. Akageuka na kuamua kuanza kuondoka bwana. Akaenda kupanga mizigo yake. Sasa akati anataka kuondoka, akamkuta na kumuona Victoria kwa mbali akiwa anaumia tumboni bwana. Jamaa akamkimbilia na kumfuata kumwangalia. Akati amemkimbilia pale sasa na kumsaidia, akamwambia samahani Victoria, nitaongeza siku moja kwa ajili ya kukuangalia afya yako, kwa sababu mimi ninajali sana kuhusu afya yako. Victoria aka mind kidogo pale, akamwambia ondoka, ili sio jambo lako, halikuhusu, na ulinisaidia na kushukuru, na sasa nenda tafadhali, tafadhali nenda. Kumbuka Victoria amemind, jamaa aliishia katikati jana, kati Victoria yeye hajamwaga mayonnaise. Victoria akainuka pale na kukimbia na kumwacha jamaa pale Paul. Paul akamfuata Victoria bwana. Sasa akaingia kwenye chumba ambacho wameweka matanki makubwa ya mchuzi wa dhabibu bwana. Sasa ghafla bwana Alberto alikuwepo juu kabisa, akaanza kuongea na kijana, wakaanza kubishana na kumwambia kwamba wewe Paul, hutochukua mali zozote kwenye familia yangu hata kama kweli umemuoa Victoria. Hutorithi chochote hapa. Hakuna ambacho kinakuhusu kwenye hii familia, mpuuzi wewe. Na Paul akaanza kumuuliza maswali magumu kwamba hivi wewe unampenda hata huyu binti yako kweli wewe mzee wewe? Mzee akasema ninafanya kazi kwa juhudi sana kwa sababu ninampenda sana binti yangu Victoria na watoto wangu wote ninawapenda sana. Paul akamwambia sasa kama kweli unawapenda basi waonyeshe na muonyeshe Victoria kama unampenda, kama kweli wewe baba unampenda kweli binti yake. Na kwa mbali Victoria alikuwa anasikiliza yale yanayoendelea, yakawa yamemuingia kweli moyoni mwake. Alikuwa haelewi kwa nini baba yake ana control kila kitu kwenye maisha yake na kwa nini anamchukia sana Paul kiasi kile. Sasa baadaye Paul tena akaanza kuondoka kwa hasira, unajua kila muda anakasirishwa bwana. Akambeba mabegi yake anaanza kuondoka. Baadaye tena akakutana na Don Pedro, yani babu mkwe, akamchukua na kumweka, hebu njoo nikuonyeshe kitu hapa mjukuu wangu. Akatoa chupa moja kali sana ya wine na kumwambia umeona hii? Hii nimetengeneza mimi mwenyewe, naomba utest. Wakanywa pale vibaya mno wote, yani hadi Paul naye akasahau huyu babu alikuwa hataki kabisa Paul aondoke. Wakaanza kuimba pale, wakawaalika wale mariachi band kuja kuwapigia mziki pale. Na babu akamfundisha namna ya kwenda Kumbembeleza mwanamke wake Paul, kwa sababu aligombana. Kumbuka binti alimind kwa sababu kijana alikuwa hataki kumwaga mayonnaise. Si unajua binti akawa amemind kweli kweli. Basi wakatoka na kwenda kwenye dirisha la Victoria na wale mariachi band wale wakaanza kupiga mziki pale. Jamaa akawa anaimba hadi Alberto naye alikuwa amelala chumbani kwake, akaanza kujifikiria kwamba yamkini nilikuwa nina roho mbaya tu juu ya Paul. Paul anampenda sana binti yangu na sasa ameanza kuamini kwamba Paul anampenda Victoria. Sasa Don Pedro babu akamwambia kwamba saini moja kwamba Victoria amekubali na kukusamehe pale utakapoona mwanga wa taa kwenye chumba cha Victoria. Sasa muda huo Paul amepiga mziki mpaka umeisha, taa haikuwashwa. Paul akawa amehuzunika sana, akageuka na kuondoka. Usiku ule ule akaanza kuondoka bwana. Akiwa amefika mbali kidogo kwenye mashamba, akaona taa imewashwa kwenye chumba cha binti. Akageuka kuangalia, lakini akaamua kuondoka moja kwa moja bila kurudi tena. Sasa siku inayofuata ilikuwa ni siku ya festival za mavuno, yani sherehe za mavuno ya mji mzima ule bwana. Na kwa sababu basi litakuwa linaondoka kutokea pale, na usiku ule Paul hakuweza kusafiri, naye akawepo kwenye yale mazingira ya festival na akiwa anasubiri basi kwa ajili ya kuondoka bwana. Sasa muda huo Victoria pamoja na familia yake nao wakawa wamefika pale bwana. Wamekuja pale wakiwa juu ya farasi wao, na lengo kubwa lilikuwa ni kubariki wine, na kulikuwa kuna Father Katuri ambaye ndo akawa anaibariki ile wine yao iliyotoka shambani yao kwa sababu ndo mavuno yenyewe hayo. Lakini kwa sababu Paul alikuwa pale, Victoria akawa amemuona Paul, akabeba glasi mbili za wine na kwenda kwa Paul na kumwambia haya, kunywa na mimi tunywe. Na baadaye Alberto naye akawa ametokea pale, yani baba mkwe akawa ametokea pale. Sasa yule padri alivyokuwa pale pembeni, Alberto akamtambulisha Paul kwake kama mkwewe, kwamba huyu ni mume wa binti yangu hapa, na kumwambia kwamba Father, nataka leo jioni uwafunganishe ndoa, mimi nikiona ndoa yao siikubali, siielewi, nataka uwafunganishe ndoa mwenyewe. Mshua ameshaanza kumkubali jamaa bwana. Ameanza kulegeza sasa. Paul akashtuka kweli kwa yale maneno ya baba mkwe bwana. Ikabidi amchukue Victoria pembeni na kumwambia kwamba sikiliza mwana, hatuwezi kuendelea na huu uongo ambao tumekuwa tukiufanya siku zote. Tumwambie baba yako ukweli. Na yeye akawa amekubali kwamba wamwambie baba yake ukweli. Sasa kabla hawajarudi kwenye familia, jamaa akatoa medali yake aliyopewa vitani. Akasema hii medali ninaitoa, utampa mtoto wako utakapomzaa. Tafadhali naomba umpe kama zawadi kutoka kwangu. Sasa baadaye binti ikabidi aende na kumwambia baba yake pale pale makavu, yani mbele za watu. Oya, Alberto alimind sana, akakasirika kweli. Na Paul wakati ameshayachafua kule, akatafuta zake gari, huyo akaondoka bwana. Na akiwa kwenye gari moja ambalo ameomba lift, kwa sababu alitaka kusubiri basi, akaogopa kwamba Alberto angemchafua pale. Jamaa akawa amelala kwenye ile gari aliomba lift. Akaanza tena kuota zile ndoto zake, na baadaye mwishoni kwenye hiyo ndoto akawa anajiona yeye pamoja na Victoria wakiwa wamembeba mtoto bwana, na wameshika mikono yeye pamoja na Victoria na mtoto wakiwa pembeni ya mto wanaenjoy upepo wa bahari. Lakini bahati mbaya kukatokea mlipuko mkali sana muda huo. Sasa muda huo jamaa alivyoingia ndani akashangaa kumuona mkewe Betty akiwa yupo na mwanaume mwingine ndani. Oya, ilikuwa ni noma kinoma noma yani. Na huyu mwanamke akamwambia Paul, sikiliza, usimfanye kitu chochote yule mwanaume wa watu. Mimi na wewe mapenzi yameisha, na maisha ninayoyataka mimi wewe hauyataki. Siwezi kuishi na mwanaume ambaye hawezi kutafuta pesa. Na mimi ninatakiwa nihudumiwe kwa hela nyingi sana. Binti kumbe alikuwa tayari ameshaandaa makaratasi ya kuomba divorce, akamkabidhi jamaa na kumwambia sign bwana. Oya, Paul kumbe alifurahia kwelikweli baada ya kuona ile jambo vile. Akaondoka na ile karatasi yake ya talaka bwana, huku ana furaha sana.
Paul, are you all right?
Yeah. I'm fine.
Oya, jamaa chapo akaomba lift tena huyo milimani bwana. Na akamefika kule Las Nubes, ikawa ishafika kigiza bwana. Na akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Alberto. Akamkuta Alberto akiwa anapiga ulabu pale na washikaji zake wawili watatu bwana. Na Paul aliposogea pale akamkuta mzee ameuchapa kidogo. Akamwamsha na kumwambia, mzee vipi habari yako bwana?
Akamwambia, mzee, nimekuja kwa ajili ya kukuomba ruhusa ya kumuoa Victoria. Akamwambia, mimi pia ndiye nitakaye kuwa baba wa huyo mtoto wa Victoria. Alberto alikuwa na hasira, na hiyo pombe yote aliyoilewa alikuwa amelewa kwa ajili ya hasira aliyokuwa nayo. Akamwambia, wewe mpuuzi, umeoa, una mke na familia huko, mjinga wewe. Jamaa akamwambia, mzee, sikiliza, nimekuja na makaratasi haya hapa, nimeachana na mke wangu, hii ni taraka, tafadhali naomba uniruhusu nimuoe binti yako. Alberto akakasirika sana sana, akaanza kugombana pale na kijana bwana, na Paul. Paul akawa anamkwepa mzee, hataki kumvunjia heshima baba yake mkwe kwa sababu ameshaamua kuoa binti yake sasa hivi. Sasa katika vurugu ile, Alberto akachukua taa ya mafuta iliyokuwa pembeni, akamrushia jamaa, lakini kwa bahati mbaya Paul akaikwepa ile taa na ule moto ukaenda moja kwa moja kushika shambani bwana. Oya, moto ukaanza kuwa mkubwa bwana, ukaanza kuingia na kuchoma mazao yote. Inatoka mti mwingine mpaka mwingine kuchoma, inachoma nini? Zile grapes. Paul akavua nguo zake pale, koti lake, na kwenda kuzuia ule moto bwana. Akachukua jaketi lake na kuliweka kwenye maji na kuanza kurushia kwenye moto kuzuia moto na kujimwagia maji yeye ili akasaidie kuuzima moto. Wafanyakazi wote pamoja na Victoria wakawa wamefika pale kwa ajili ya kusaidiana kuzuia ule moto usiendelee kuwaka. Oya, familia ikapambana kweli kuzuia ule moto, lakini ule moto ulikuwa umewaka kweli kweli. Na Pedro yule mdogo wake na Victoria naye akawa amefika pale kusaidia bwana, lakini kwa bahati mbaya moto ukawa umemlukia na yeye nguo zake zikawa zimeingia moto. Oya, Paul akajitolea kwenda kumsaidia jamaa bwana, akaenda pale akamsaidia na kuutoa moto wote, akamrudisha sehemu salama. Sasa Alberto alikuwa ameshtukwa na kile kilichokuwa kinaendelea pale na ule moto na yale yaliyotokea. Alikuwa hafanyi chochote bwana. Baadaye akashtuka na kukimbia kama kichaa kuingia kwenye moto bwana. Sasa Don Pedro, baba mtu yani, akamzuia mwanae asiingie kwenda kuungua motoni. Lakini baadaye moto ukawa umetapakaa kila sehemu na ilikuwa ni ngumu kuuzuia, ukawa umeunguza kila kitu. Yani Las Nubes yote ikawa imeungua kwelikweli. Na ilipofika asubuhi ikaonyesha vitu vilivyoungua. Yani unaangalia hapa ni kule unaona, na watu wote pale wamejaa majivu, ni weusi kwelikweli kulingana na kile kilichotokea. Familia yote ya Elgon pamoja na wafanyakazi wote wameishiwa pawa, yani ni walegevu kwa sababu hali iliyotokea sio ya kawaida. Don Pedro kusema kweli aliumia sana kwa sababu alijua kila kitu kimeungua, hadi ule mche wa kule juu mlimani ambao ulikuwa ndio ishara ya utajiri wao na mali zao zote, ambao ulipandwa karne ya 16 na wazee wao, na wenyewe umeangamia. Sasa Paul baada ya kuona familia yote inalia kiasi kile, akaamua kufanya jambo moja la msingi sana. Akatoka na kwenda milimani kule moja kwa moja yeye peke yake, kwenda kuangalia, je, ule mmea alioonyeshwa na Don Pedro bado upo hai? Alipofika pale akakuta umeungua kweli kweli. Lakini akauchimba ule mmea wote kwa umakini kweli kweli na kubeba mizizi yake yote bila kuharibu hata mmoja. Na kusema kweli huu mti ulionekana umekufa kweli. Akaubeba vile vile na kwenda nao kwa Alberto na kumwambia Alberto, tafadhali tumia kisu chako na ukate huu mti uangalie kama upo hai. Kweli bwana, Alberto akachukua kisu na kuukata na kuuangalia bwana. Oh ya, akashangilia baada ya kuona mmea ule bado upo hai, una uwezo wa kukua tena na kutoa matunda. Basi baada ya kuona vile, familia nzima ikashangilia pale. Furaha ikaja tena ikarudi bwana. Don Pedro akakata tena kipande kingine na akamshukuru sana Paul. Akamwambia thank you, thank you so much Paul. Na kumwambia kwamba sikiliza, kwa yale yote yaliyotokea na yale ambayo nilikukosea unisamehe, na ninakuruhusu ukamuoe binti yangu sasa. Akakata kipande kingine na kumkabidhi Paul na kumwambia hiki ni ishara ya kwamba wewe ni miongoni mwa familia yetu na wewe utakwenda kukipanda hichi kipande. Familia nzima ikawa imetabasamu kwa furaha licha ya matatizo yote yaliyotokea pale. Na jamaa akasogea mbele ya Victoria na kuchukua mkono wa Victoria na kumvalisha pete bwana. Familia yote, wanawake, wanaume na wafanyakazi waliopokuwepo pale wakashangilia huku wakiwa na huzuni, oh, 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 nyingi kweli kweli. Hata yeye mwenyewe mzee wa kazi, mzee wa mustache, Akafurahi sana, wakakumbatiana pale na kuchumiana kweli, na ikawa ndiyo furaha tena pale, na familia ikawa imeruhusu, na baadaye wakawa na matumaini mapya ya kuendelea kuuenzi ufalme wao na familia yao bwana. Na oya, sasa ni wakati wa kusoma komenti 5 za kishujaa zilizotoka kwenye filamu yetu iliyopita. Oya wanangu, ninawapenda kinoma. Kulikuwa kuna makomenti mazuri kinoma noma kule. Ngoja sasa tuyapeleke hewani au vipi? Sasa komenti ya kwanza inatoka kwa Mariamu Kahaya. Mariamu Kahaya anasema mama yangu anaweza kuninyonyoa kama kuku nikifanya vitu kama hivyo. Yaani vitu vile ambavyo vimetokea kwenye filamu iliyopita. Kama hujaiangalia kaiangalie, maana ilikuwa na vitu vya maana kweli kweli. Oya Mariam, asante sana. Na mwambie mama aache kukunyonyoa. Oya, comment yetu ya pili inatoka kwa Peter Sopi. Anasema washafika 30 tayari. Saa mimi nitasomwa lini? Anyways, nawakubali sana na kila siku nawafuatilia. Oya Peter, leo nimekusoma hata kama wa 30 nimekusoma hivyo hivyo, au vipi mwanangu? Hamna noma, hamna noma kabisa Peter. Oya, kuna huyu hapa anaitwa Degut. Jina lake kali gumu kweli kweli. Degut Gaya, Degut Gaya anasema oya, fanya yote, ongea unachotaka, lakini usiache kuongelea kuhusu kumwaga mayonnaise. We ni muuni sana mwanangu. Oya, noma sana, mayonnaise za kutosha au vipi? Huyu anaitwa Zamuda Family Chiwa anasema naitwa Zamuda kutokea Mozambique. Movie ni nzuri sana na unatafsiri vizuri, nyingi zinanipaga zimanzi. Yani anamaanisha kwamba movie nyingi ambazo tunaweka sisi huwa zinampa sana simanzi na zina mafunzo kweli kweli. Oya Zamuda, shukrani sana kutoka Mozambique. Na oya wanangu wa Moza, ninawakubali kinoma kutoka Moza. Watu wa Moza mimi nawapenda ile kinoma yani, kwa sababu ni watu ambao wako na mimi tangia day one yani. Watu wa Moza ninyi ni noma sana yani. Na komenti yetu ya mwisho na ya tano inatoka kwa mwamba anaitwa Rhino Photos. Anasema naitwa Rhino, unaweza kuniita Mr. Mayonnaise. Oya, Rhino Mr. Mayonnaise kutoka Burundi. Nakubali na kuheshimu sana kazi yako. Hongera sana. Oya mwanangu wa Buju, Buju Mbula. Oya, ninawakubali sana kutoka pande za Buju hapo Burundi. Oya, watu wa Buju nyie ni watu wa ukweli kinoma, na ninyi mko na mimi tangia day one. Sasa ninawapa respect kinoma noma. Oya, asante sana. Kama umefika mpaka hapa mwisho, usiache kusubscribe kwa sababu ukisubscribe unanipa nguvu mimi ya kuendelea kufanya kazi zaidi jamani, au vipi? Na usiache kulike video hii. Mpaka wakati mwingine, sikiliza wewe, ninakupenda ile kinoma noma noma yani.